Maisha hapa tusome kwa bidii.
Kweli.
Mamako huko hangaika huko atakuja kulipia fees au acheza shule. Ufanye kazi za mwalimu.
Na sasa hivi pia, sasa hivi watu wa siku hizi hawataki kusoma, wanafuata mambo ya mabangi.
Hivi wewe kaka, kweli unajua haya maisha mpaka unaambia hao wenzako sijui maisha ni kutegemeana?
Sasa maanishi hivyo dada zangu, nilikuwa naomba hizo chupa mbili mnisaidie. Ona
Yaani nikuulize mzunguka majumba yote ukakosa watu ama kukosa watu wa kusimamisha mpaka
Ndio nashangaa.
Nilikuwa namaanisha hivi, mnisaidie hizo chupa mbili. Mimi hizo chupa mbili ni riziki yangu, kwani nitaziuza.
Antuharibia siku yetu ya leo. Na siku nyingine sasa.
Mimi nimekukuta pale ati unaambia wenzako kuhusu maisha. Kweli wewe ni mtu mzima mpaka unajua maisha yanaendelea vipi?
Tuwe na haraka na waje sasa hivi.
Sasa hivi nana sisi tutachelewa sasa.
Sasa ndio tunangoja.
Oh, nini? Anatoka magetoni kujanga zangu kulala. Umbwa nini? Oh, jikati, chimba chimba chimba. Chimba chimba.
Na hujui maisha ni nini, lakini ukijua utakumbuka maneno yako.
Usiniambie mimi, nenda zako huko.
Kaza mtoto wa kike.
Jikaze, jikaze nini? Ungeanza wewe kujikaza.
Sasa wewe usiwe kama yule kakako kimama mama. Kakako mama. Wasemaje?
Sababu toka jana sijakula mimi, sijapata riziki.
Angalia bro. Ani kaka angalia. Tafuta hela yako, umesikia? Usisio kuomba omba. Pambana kimwanaume.
Uhakikisha hakuna mtu yote anaingia ofisini kwangu. Sawa?
Ndio nijibu wewe. Wewe kaka. Sasa niletea dharau. Freemason. Hivi unamaanisha nini kusema Freemason?